Watuhumiwa wanne kati ya watano wa ujambazi wameuawa katika eneo la Kibaoni mjini Kisarawe mkoani Pwani wakati wakiwa katika jaribio la kupora fedha shilingi milioni 24 nyumbani kwa mhasibu wa kikundi cha vikoba kiitwacho Ushelisheli. Watuhumiwa hao wameuawa baada ya kutokea majibizano ya risasi kati yao na askari polisi waliokuwa wamepata taarifa za kiintelijensia ya wao kutaka kuvamia eneo hilo, ambapo walikutwa tayari wameshaizingira nyumba hiyo.
Baada ya kufanya upekuzi wa kina katika gari hilo, tulifanikiwa kupata namba halisi ambazo ndio za hiyo gari. Walizibandua wakaweka. Kwa hiyo kama unafukuza gari ya kibarozi, wakifika mahala ambapo hakuna askari wanaweza kubandika hizi gari, itawapita bila kujua. Tunazo moja. Katika gari hilo pia tumekuta kuna plasta, wanachukua wanakuziba mdomo. Ni plasta kali na zinashika kweli kweli, hazina utani hizi. Unaona hata zinashika hata na nini yangu. Pingu hizi huwa wanazitumia kwa mambo mawili. Aidha wanapoingia kwako wanaweza kujidai wao ni askari, wakikuonyesha pingu na mimi, au ukileta fyoko fyoko wanakupiga pingu ili usiweze kufurukuta. Hii ina uwezo wa kuvunja safe ya fedha, ina uwezo wa kuvunja mlango wowote. Wakati tunapekua hiyo gari tumekuta wana kanzu moja ya bei mbaya. Kanzu hii wanaweza kuitumia aidha wakati wanaingia kwenye tukio au wakati wanatoka kwenye tukio. Anaweza kuingia kama mtu wa dini, mtu safi, mtu rahibu. Baadaye akitoa, wewe utatafuta mwenye kanzu. Naomba kifaa hiki nisikiinue hivi. Kifaa hiki hutumika kumtocha au kumharasi au kumuumiza mwanamme kwenye sehemu zake za siri au mwanamke sehemu za siri. Kinatumia umeme. Wakikugusisha, haki ya Mungu, utasema wapi pesa ipo, wapi mali ipo, wapi mme wako yupo. Hiki hapa. Na kwa maadili hayo naomba tusikinue.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, Evarist Ndikilo, amelipongeza jeshi hilo na kubainisha kuwa uchunguzi wa awali umebaini watuhumiwa hao ni majambazi wazoefu na pia namba za ubalozi za kwenye gari hiyo ya Corolla waliotumia ni feki.
Lakini niwapongeze vijana kwa namna ambavyo wamekusanya taarifa za kiintelijensia vizuri kwa umahiri mzuri, na hawa watu waliofahamu mapema kabisa kwamba wangefika leo na wakaendelea kuwafuatilia nyendo zao. Nawapongeza sana kwa sababu katika mapambano yale hakuna askari wetu aliyejeruhiwa, aliyedhurika, lakini wamepeleka madhara makubwa sana kwa majambazi hao. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaonya wahalifu katika mkoa wetu wa Pwani. Sisi kauli mbiu yetu, utaingia kwa hiari yako, lakini hautatoka salama. Ingia tu, ingia katika mkoa wetu wa Pwani, lakini hautatoka salama. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mkoa wetu ni mkoa wa viwanda, ni mkoa wa uwekezaji, viwanda vinaendelea kuwekezwa. Tunataka amani na utulivu wa hali ya juu kabisa katika mkoa wetu wa Pwani.